Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Katika kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani mwaka 2024, wanawake watumishi kutoka katika kanisa la TAG Betheli Kigenge jijini Arusha leo hii wamefika katika gereza kuu la Arusha lililopo maeneo ya Kisongo na kutoa misaada mbalimbali kwa wanawake ambao wapo katika gereza hilo wakitumikia adhabu za kifungo na wengine wakiwa bado ni mahabusu. Watumishi hao wakizungumza kupitia Global TV hapa wanabainisha kilichowapa msukumo wa kutoa misaada hiyo.
Sisi kama wanawake watumishi wa Kristo kutoka TAG Bethel Kijenge tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, na tunamshukuru baba yetu Askofu Orososi ambaye alikubali na kuturuhusu kuja katika gereza hili kuja kuwaona wanawake wenzetu ambao wanateseka katika kifungo. Tunamshukuru Mungu sana na tunawaalika hata wanawake wengine makanisa mengine tujitahidi ili tuwe tunakuja kuwaona hao wenzetu wapate tumaini na waendelee kumwamini Mungu. Najua wako katika hali ngumu fulani, lakini tunaomba ukiwatembelea ukawaambia habari za Yesu na kuwaombea, wanafarijika na wanajua hakika maisha bado yataendelea. Hata kama watatoka, sisi kama wanawake au wananchi au jamii tusiwanyanyase kwamba hao wametoka huko. Hapana, tuendelee kuwapenda na kuwakumbatia na kuwapa misaada mbalimbali. Tumeleta taulo za kike, tumeleta nguo za watoto, tumeleta nguo za wamama na tumeleta sabuni za miche na za unga na mafuta. Tukaona ni vizuri ili tuwakumbuke na tuwaombee ili nao waendelee kumwamini Mungu ya kwamba maisha bado yapo na wataendelea na maisha.
Kwa jina naitwa Joyce Jackson, ni mshirika wa pale kanisa la Bethel Christian Center. Tumefika hapa kama lilivyo neno la Mungu linavyotuelekeza ya kwamba Yesu aliwaambia watu kwenye ile Mathayo 25 mstari ule kuanzia mstari wa 10 akasema, akaja yani ile pale kwamba akasema kwamba nilikuwa kifungoni hamkuja kuniona, kwenye Mathayo 25. Kwa hiyo kwamba tunatimiza neno la Mungu, maana hawa watu wapo kwenye dhiki, na kwenye dhiki kama hii ya vifungo, sio wote waliopo humu wamekosa. Kuna wengine wamejikuta tu wapo kwa sababu ya mashutumu ya watu kama alivyosema mkuu wa gereza, wengine kusingiziwa, wengine kushindwa kufikia suluhu. Na ndio maana hasa tumekuja kuwaona. Hata tukiangalia kwenye Biblia tunamuona Yusufu alijikuta amesingiziwa, akajikuta yuko gerezani kama mfungwa wa mfalme. Kwa hiyo tumekuja kuwaona na kuwatia moyo tu kwamba bado upendo wa Mungu ni mkubwa kwao, na kwamba pia hata kwenye Biblia kuna wale wafungwa wawili, majambazi wawili waliohukumiwa na Yesu. Mmoja aliomba rehema akajikuta ameingia peponi usiku huo. Kwa hiyo hata na wao katikati ya hukumu waliokutana nayo wanaweza wakatengeneza pamoja na Mungu, wakakaa huku gerezani, lakini kibali cha Mungu kikaambatana nao. Sio hivyo tu, kingine ambacho ninajifunza kwamba sisi kama jamii tujifunze kumaliza mambo huko kabla hayajafika. Maana Biblia inasema patana na mshtaki wako kabla hajakufikisha kwa kadhi. Tusameheane, tujifunze kuwasamehe watu. Maana kuna hukumu zingine zimetokea kusingekuwa na sababu yeyote ya mtu kufungwa, lakini kwa sababu tu ya kiwango cha hasira alichokutana nacho mtu akajikuta ni bora amweke ndani. Na sisemi ni makosa yote mpatane huko, lakini yapo makosa, mtu kakuibia nguo, labda kaiba kuku, mipaka na nini, kama alivyosema mkuu wa gereza, tuwe watu wa kusameheana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.